Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.
Haki ya kumiliki rasilimali zetu ni haki yetu sote tunaidai. Haki ya kumiliki rasilimali zetu ni haki yetu sote tunaidai. Wananchi wote sikia, wananchi wote sikia, 50 kwa 50 katika maamuzi ni haki yetu sote tunaidai.
Chumba maalum cha watoto wa kike hakipo. Mbili, taulo kwa ajili ya watoto wa kike hakuna. Tatu, wanafunzi kukataa shule. Nne, kutokuwa na walimu wa kike.
Tunaihamasisha halmashauri itenge bajeti kwa ajili ya pedi. Hivyo tunaomba wote wananchi pamoja na viongozi wetu tuungane kwa pamoja ili tuweze kufanikisha kumkomboa mtoto wa kike. Akipata elimu anaweza kuepukana na vitendo vya ukatili. Ninawashukuru sana Mshewe. Hapa mheshimiwa diwani ni mwanamke. Naomba usimame Esther Mbega, tufurahie kidogo.
Ilota oye! Ilota oye! Naomba sasa hivi tunavyozungumza hili ionekane ni ajenda moja kwa moja ambayo itapelekwa kwa ajili ya mwalimu wa kike Ilota. Baada ya kutoka hapa bado itaendelea kuzungumzika ili tuweze kupata mwalimu wa kike Ilota. Ilota oye! Ilota oye!
Kweli katika shule ya msingi tuna wanafunzi 250 ikiwa na maana na walioondoka, na tupo walimu watano wote tukiwa wa kiume. Kwa hali hiyo, hata hali ya kuwahudumia wanafunzi wa kike inakuwa ni shida kidogo. Tia mkutano huu na waandishi wa habari, japokuwa hili tatizo wilaya inafahamu na ni changamoto tu ambazo zipo, lakini na imani kwa kupitia mkutano huu halmashauri itatufikiria na sisi tuweze kupata walimu wa kike.
Ninashukuru pia kwa mliloliona hapa shuleni kwetu. Ni changamoto sana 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 sana. Kuna uhuru fulani tunakosa wa kufanya kazi na wanafunzi hasa wa jinsia ya kike. Hata hivyo, bado shule inahakikishia kwamba watoto hawa wapo salama na bidii zinafanyika kubwa sana kuhakikisha kwamba wanasoma bila kinyongo.
Jina naitwa Joel Mnuo, mwalimu wa shule ya msingi. Changamoto kubwa tulionao kwenye shule yetu, ukiepusha changamoto ya maji ambayo ni kijiji kizima, ni kutokuwa na mwalimu wa kike, kwa sababu ni historia kwamba shule ya msingi Ilota tangu ilipoanzishwa mwaka 1991 imewahi kuwa na mwalimu wa kike mmoja tu. Kwa hiyo wanafunzi wanapita katika wakati mgumu, kwa kwamba shule za vijijini kwa sehemu kubwa tunapokea wanafunzi ambao kidogo wana umri mkubwa, na mfano Ilota hili linajitokeza kwa sababu wanafunzi wengi wanatoka mbali na shule. Kwa miaka 5 ni ngumu sana kumsajili mtoto shule ya msingi. Unasajiliwa akiwa na umri mkubwa sana. Kwa hiyo unakuta mpaka umri ule wa watoto wa kike kuvunja ungo bado tuko nao hapa shuleni. Inatupa shida sana kuwahudumia wanafunzi kuweza kujua mahitaji yao. Inabidi uvae viatu vya utu uzima sana kuweza kuwasaidia watoto hawa. Na katika hilo tunachofanya ambacho nimeweza kufanya katika uongozi wangu, ninawatumia wanafunzi wale wenye ujasiri. Kuna wanafunzi wanatofautiana, lakini wanafunzi wa kike wenye ujasiri. Yule mwanafunzi wa kike mwenye ujasiri ndio unampa jukumu kwamba mwenzie akiwa na tatizo, basi yeye kama kuna namna ya kumsaidia unamkabidhi saidia, lakini pia atamruhusu mwenzie aende wapi? Nyumbani bila hata taarifa yeyote. Na lakini yeye ndo anakuja kwangu mimi Kama mwalimu mkuu kuniambia kwamba mwalimu, mwanafunzi mwenzetu fulani ameenda nyumbani. Changamoto kubwa tunayoisema Ilota ni maji, ukiachana na changamoto zingine ndogo ndogo, lakini baada ya kugundua kwamba moja ya vitu vinavyowakwamisha walimu wa kike kuja kufundisha Ilota, nimeamua kuboresha katika miaka ambayo nimekuwa nikifundisha Ilota, nimeamua kuboresha makazi. Nyumba ya walimu ambayo ipo Ilota tumeikarabati kiasi, inachokaa, lakini bado hatujamalizia vyoo. Lakini pia mpaka hivi ninavyozungumza tumeshafanya wiring na umeme wa REA umefika. Kwa hiyo tunaamini mpaka kufikia mwakani mwezi wa pili tutakuwa tayari tuna nyumba ambayo ina umeme. Kwa hiyo mwalimu anaweza kuishi salama kabisa. Changamoto ya maji nadhani sio changamoto kubwa sana kwa sasa, kwa sababu mazingira haya ukilinganisha na mazingira mengine, kuna mazingira mengine ni magumu zaidi haya.
Ukatili nakemea kwa mwanamke jamii, haki zake zingatia, malengo atafikia. Ukatili kijinsia, tupige vita vikali, ukatili kijinsia, lawiti ubakaji, matendo ya udhalimu, mwanamke angalia, si chombo cha udhalimu. Heshima anahitaji, analo kubwa jukumu. Mwanamke ndiye nguzo, asikepete jamani, tena yeye mauzo, si lazima ndoani.
Kiboko Precoated Sheets Limited, watengenezaji wa mabati yenye ubora, imara na kudumu hapa nchini Tanzania. Mabati ya Kiboko yametengenezwa kwa mtiririko maalum kwa kutumia aluminium na zinc na kupakwa safu nne za rangi pamoja na primer. Mabati ya rangi chapa Kiboko yametengenezwa kwa ubora wa hali ya juu kwa pigment za kimataifa. Yanapatikana katika muundo, geji, vipimo na rangi tofauti.
Ubukela kinja kipa nkubika amarata ga Kiboko agali ni waranti ya finja fihano ni bei nunu. Amarata ga kara ga Kiboko fahari ya Tanzania. Ufikire amarata ga kara, fikiria Kiboko.